Zaburi ya 30 mstari wa 11. Bwana, uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha. Oh my God, kumbe Bwana anaweza kuvua mateso ya mtu, kumbe Bwana anaweza kuvua kilio cha mtu, kumbe Bwana anaweza kuvua magunia yaliyokufunga, yaliyokuficha, unashindwa kujitokeza. 2021 Bwana anaenda kutupa furaha. Bwana anaenda kutenda jambo jipya katika maisha yetu. Ni kweli tumepitia misiba, ni kweli tumepitia changamoto, lakini 2021 Bwana anaenda kutenda jambo jipya. Biblia inasema kwamba tutakula matunda ya vinywa vyetu. Ina depends kinywa chako kinatamka nini kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya mahusiano yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya kazi yako. Mimi ninatamka ya kwamba Bwana anaenda kurejesha kile ambacho kilipotea. Zaburi ya 51 mstari wa 8, Biblia inasema kwamba unifanyie kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyonipa ifurahi. Huenda mifupa yako imekuwa na huzuni kwa kipindi cha mwaka 2020, lakini 2021 nenda kaitabilie, iambie mifupa yako ya kwamba magonjwa si sehemu yake, magonjwa si sehemu yake kwa jina la Yesu. Huenda umeumwa, umepata shida, umehangaika hospitali, umehangaika kuna kule ili kuweza kunusuru hai wako, lakini Bwana amekuvusha kwa neema. Bwana amekupa neema. Mwambie Baba, ninakutukuza, nasema mwaka huu sitabaki kama nilivyo, utafanya jambo jipya katika maisha yangu. Yoeli 2 mstari wa 25, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, na jeshi langu nitalituma kati yenu. Sikia, Bwana atalituma jeshi lake katika maisha yetu. Huenda kuna miaka yako ililiwa, huenda kuna mambo yako yaliliwa, huenda kuna kazi yako ililiwa, huenda kuna ndoa yako ililiwa. Kuna watu mifupa yao ililiwa na magonjwa, kuna watu ndoa zao zililiwa na adui, kuna watu maisha yao yaliharibiwa. Nasema katika jina la Yesu Kristo ya kwamba mwaka huu tunauanza kwa kurejesha kila kilichoibiwa. Huenda shetani aliiba ndoto zako, aliiba future yako, aliiba kazi yako, aliiba kibali chako, mlioibiwa nyota. Nasema kwa jina la Yesu, Bwana anaenda kusimama mahali palipoharibika, vinaenda kurejeshwa kila vilivyoibiwa kwa jina la Yesu. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kristo ametupenda, ndio maana ameruhusu tuwe hai, ndio maana ameruhusu tushinde mpaka sasa. Kuna watu wanatamani nafasi uliokuwa nayo, hawalali usiku na mchana. Wengine wanaenda kwa waganga, wengine wanawanga wakati wa usiku, wengine wanafanya vitu mbalimbali, wengine wanaweka hila, wanafanya michezo ajabu ajabu ili kuweza kubadili nafasi zetu. Nasema kwa jina la Yesu, njia zao ziwe kiza na utelezi, maana Bwana yuko pamoja nasi na tunashinda zaidi ya kushinda. Tunatangaza katika ulimwengu wa roho ya kwamba Bwana aliye ndani yetu ni mkuu kuliko wao, hivyo hakuna vita itakayosimama na kushindwa, maana Kristo anatushindia. Twende pamoja katika maombi, nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, asante kwa neema nzuri ulionipa siku ya leo. Ninatamka na kutabiri kwa ajili ya mwaka huu mpya ya kwamba ukawe ni mwaka wa baraka na ushindi. Kila kilichoibiwa na kuliwa na adui shetani ninakirejesha katika mwaka huu. Ninatangaza ushindi katika kila nalolifanya. Ninavunja kila roho za maonezi na mafatilizi na malipizi kwa jina la Yesu. Ninatamka ushindi niingiapo na nitokapo kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana Yesu, ninasamehe kila aliyenikosea. Moyo wangu ninaomba uachilie kwa jina la Yesu kila maumivu yaliyokaa kifuani mwangu siku ya leo ninatamka yaniachie kwa jina la Yesu. Ninasamehe kila aliyenikosea. E Bwana Yesu, ninaomba na mimi unisamehe, unitakase kwa damu ya Yesu. Unaweza ukainua mkono wako juu au ukagusa mahali panapokusumbua. Bwana Yesu, ninaomba na mtu huyu ambaye adui shetani amemtafuta kwa muda mrefu, lakini kwa mamlaka ulionipa ninaenda kupiga hizo nguvu za giza. Ninaachia moto ulao na sambaratisha kila kazi za mateso, kila roho ya giza iliyomkamata kwenye macho, iliyokamata kwenye kichwa, iliyokamata kwenye kifua, hizo roho za presha kupanda na kushuka, hizo roho za uvimbe zilizomfunga na amuru wa uvimbe uyeyuke kwa jina la Yesu Kristo. Mwingine katamkiwa maneno mabaya, mwingine amesemewa vitu vibaya, mwingine hapati kazi, mwingine hafanyikiwi, mwingine magonjwa amemfunga. Nasema huo ugonjwa uliokufunga hapo, huo ugonjwa ambao kwa muda mrefu na kusumbua unajirudia rudia, ninaupiga Piga kwa jina la Yesu. Ewe ugonjwa mwachie mtu huyu, ewe ugonjwa mwachie mtu huyu, huna nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Achia hiyo miguu, achia hicho kichwa. Mwingine anasumbuliwa na majini, majini yanamsumbua, majini ya mbalimbali yanamfuatilia wakati wa mchana, wakati wa msiku, wanafunga mambo yake. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo mizimu ya kwenu, hayo maroho ya kwenu, hiyo roho za majini, majini kwenye bahari, majini katika nchi uliopo, majini kwenye nyumba uliopo, ninayapiga kwa jina la Yesu. Nasema yaachie maisha yako, nasema yaachie maisha yako. Kila roho ya laana, kila roho ya mikosi, kila roho ya mapepo, nasema iachie kwa jina la Yesu. Wenda umeibiwa amani, wenda umeibiwa furaha, nasema kila kilichoibiwa katika moyo wako, katika nyumba yako, wenda umeibiwa amani katika ndoa, wenda umeibiwa amani katika kazi, nasema kwa jina la Yesu. Azroronga wametamka nini? Azroronga wamesema nini? Ninaachia moto, naachia moto hapo ulipogusa, moto, moto, moto. I command fire in the mighty name of Jesus. Ninakata hiyo minyororo iliyofunga maisha yako, iliyofunga kiroho chako, iliyofunga wepesi wako, wepesi wa maombi, wepesi wa kiroho, hizo roho zinazozuia Roho Mtakatifu kushuka kwako, ninazipiga kwa jina la Yesu. Ewe anga la kipepo unayemzuia mtu huyu, nasema mwaka huu si mwaka wako, ni mwaka wa Bwana uliokubalika. Natangaza ushindi, natangaza kutawala, natawala kumiliki kwa jina la Yesu. Uenda unasikia moyo unauma, unasikia moyo unalipuka, unasikia uchungu ndani yako umejaa. Nasema hiyo roho ya uchungu toka kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyokufunga, roho ya uchungu, roho ya kukata tamaa, roho ya kuishiwa nguvu, roho ya kuishiwa damu, roho ya kutishiwa, unasikia vitisho mbalimbali, unaota ndoto za vitisho, nasema kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu ninaiangusha kwa jina la Yesu. Ninapiga hiyo mahusiano ya kipepo. Umekuwa ni mtu wa kucheleweshwa, umekuwa ni mtu wa kuzungushwa, nasema kila kilichoibiwa, kama waliiba huduma yako, kama waliiba furaha yako, waliiba biashara yako, waliiba watoto wako, watoto wamekuwa ni watu wa kuchanganyikiwa, wamekuwa ni watu wa kuzungukwa zungukwa na roho za kipepo, nasema kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka niliyopewa, ninaharibu hiyo mamlaka ya giza kwa jina la Yesu. Umekuwa ni mtu wa kutafuta kazi lakini upati. Naomba kwa ajili ya hivyo vyeti vyako, naomba kwa ajili ya hizo CV zako, nasema pokea kibali kwa jina la Yesu. Mwaka jana ilishindikana, lakini mwaka huu natamka ikawezekane kwa jina la Yesu Kristo. Umekuwa ukitafuta mume, umekuwa ukitafuta mke, umekuwa ukitafuta faraja na furaha, lakini umekuwa ukichelewa kuipata. Wamekutamkia maneno mabaya na majina ya ajabu ajabu. Nasema hao ni maneno yao, lakini liko neno jipya ambalo Bwana amekutamkia, liko jina jipya ambalo Bwana anataka kuite. Nasema kwa jina la Yesu, ninakurejesha kwenye nafasi yako, nakurejesha kwenye kibali chako, ninafungua ufahamu wako uliofungwa kwa damu ya Yesu. Uende umerudi kiroho, kila ukitamani usome neno unakosa nguvu, kila ukitamani uombe unaishiwa nguvu. Nasema kwa jina la Yesu, pokea nguvu mpya. Huenda umeumizwa na watumishi, huenda umeumizwa na watu ambao wanasema ni watumishi wa Mungu, lakini wameumiza mioyo yako, wameumiza nafasi yako. Huenda ulikuwa ni mtu wa madhabahuni, lakini kuna mambo umeyaona ambayo yamefanya mpaka usitamani kuendelea na wokovu, rudi nyuma. Nasema katika jina la Yesu ya kwamba Bwana anao nafasi mpya kwa ajili yako, Bwana analo kusudi jipya kwa ajili yako. Nasema Mungu akuwezeshe, akupake mafuta, akupe neema mpya, Roho Mtakatifu akushukie, akujae kwa upya tena kwa jina la Yesu. Amen. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa. Kumbuka hii ilikuwa ni Neno kwa Maombi season 20. Ikiwa umebarikiwa na Neno kwa Maombi season namba 20, unatamani kutumia season zingine zilizokwisha kutoka na ambazo nitaendelea kuzitoa, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia kama unaguswa kupanda mbegu kusapoti huduma hii kwa sadaka yako, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba hiyo hiyo ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. YouTube channel ni Mtumishi Godwin Ndelwa. Mungu akubariki.